PK Salasya. Mulakenda nene Panyako. Mumekubali Panyako awe mbunge wenu? Hebu nione mikono mnaosema Panyako. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Asante. Sasa kabla hatujaleta Mheshimiwa Panyako, nilitaka nilete salamu kidogo kutoka kwa viongozi ambao wangekuwa nasi hapa siku ya leo lakini hawajaweza kufika. Kwa njia ya kipekee namshukuru Dr. Boni Khalwale ambaye amekuwa mbunge wa Ikolomani, ambaye amekuwa seneta wa Kakamega County, ambaye atakuwa gavana wa Kakamega County. Kwa heshima kubwa ambayo ameonyesha kuja hapa siku ya leo, licha ya kwamba yeye amechaguliwa kama seneta wa Kenya Kwanza, amekuja hapa kumuunga mkono Seth Panyako awe mbunge wa Malava. Wapi makofi ya Bwana Khalwale? Nataka pia nimshukuru PK Salasya, mbunge Gen Z wa Mumias East, kuwa wa kwanza kumuunga mkono Bwana Seth Panyako. Wapi makofi ya Salasya? Nataka nimshukuru naibu wa gavana, Deputy Governor Ayub Savula, ametangaza kirasmi anamuunga Seth Panyako mkono. Wapi makofi ya Savula? Leo asubuhi nimepata salamu za Cyrus Jirongo kwa Shakhalaga. Yeye ako mbali kidogo nje ya nchi, lakini amenipigia simu kusema anamuunga Seth Panyako mkono awe mbunge wa Malava. Na tuko pia na gavana anatembea, ametuma salamu anamuunga mkono Seth Panyako. Tuna wabunge wengi, tarehe 7 wote watakuwa Malava. Tutakuwa na mkutano ambao utatoa the Malava Declaration. Na hiyo bwana Jirongo amesema mwenyewe atakuwa hapa kuongoza hiyo mkutano. Mko tayari jamani? Leo tumekuja hapa kwa mambo ya bullfighting. And we have come here with the bullfighter himself. Na ametangaza wazi, na and I'm sure huyu Panyako mkimchagua kuwa mbunge wenu, akishikana na PK Salasya, akishikana na bullfighter Boni Khalwale, I'm sure mnaenda kupata uwanja wa bullfighting hapa kwenu. Uwanja wa Malinya, yeye ametengeza uwanja Maridadi Stadium kule Malinya. Si mnajua hivyo? Bwana Khalwale, tunataka ile stadium tumeona Malinya pia tuone hapa kwenu, hapa Kabras. Tuko pamoja? So hiyo ndio jambo nataka niseme. Kando na hiyo pia nimeona katika michezo ya leo, nimeona kuna watu hapa wanaitwa BBI. Mliona hiyo ndume? Nikasikia kuna ingine inaitwa Rambo, nikasikia Meja Kariuki, nikasikia Meja nani mwingine? Rhino, si ndio? Hey, mimi nilikuwa sijawahi ona vita za meja. Ni mameja wamepigana hapa siku ya leo. Lakini pia nimeona kunaweza kuwa na majeraha, si ndio? So nitaomba pia gavana anayekuja Khalwale na mbunge wa Malava na wa Mumias East ya kwamba pia tukiwa na michezo kama hii kando na stadium, tukuwe na ambulance karibu, mtu akipata jeraha anahudumiwa mara moja. Na huu ni mchezo ambao pia unaonyesha utamaduni wetu kama wa leo nimeona utamaduni wa Wakabras. Na kijana alitoka hapa Kabras anaitwa Soita Shitanda. Kama kuna mtu alikuwa anaelewa mila na desturi za Wakabras alikuwa Soita Shitanda. Na yeye alikuwa anasema mwacha mila ni nini? Mtumwa. Ndugu yangu, rafiki yangu Ruto aliambia Khalwale, wewe ni wazimu ama nini? Tupate maziwa tuuze tupate nyama. Na wewe unapiganisha ng'ombe hapa, wewe una akili kweli? Hakuwe zetu kama Waluhya, si ndio? Boni Khalwale, I want to salute you, my brother the bull, for being a proud Mluhya, for saying bullfighting is part of our culture. Katiba yetu inasema hivi, Kenya Constitution 2010, na mnajua mimi nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba, Inasema ya kwamba Article 11 ya kwamba culture is the foundation of our nation. Inasema culture is the cumulative civilization ya Wakenya. Na mwacha mila ni nini? Mtumwa. So Wakabras, nataka niwashukuru watu wa Mahira, watu wa Malava, watu wa Kakamega County kuhifadhi mila zetu za bullfighting. Hata ukienda kule ng'ambo bado wana yao pia na wanalipwa pesa nyingi sana. Tungependa tuone hiyo pia ifanyike hapa kwetu, sawa sawa. Leo nataka niwaambie vile tumeona bullfighting hapa. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 4 mwezi wa Oktoba. Kutakuwa na bullfighting Malava tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka wa 2025. Mko tayari jamani? Na mimi naona tuko na ndume hapa inaitwa Panyako. Sasa vile nimeona hapa BBI, yale mambo BBI imefanya, kumbe ilikuwa ni gani hiyo? BBI imeshinda gani? Hiyo mambo vile nimeona hapa, mimi naona huyu Panyako, haki ya Mungu, huyu ndio BBI huyo. Ile mambo Panyako atafanyako hiyo indakwa. Hiyo tarehe 27, haki ya Mungu ni kama yale BBI imefanya hapa siku ya leo. Muko tayari tushike hii ndume yetu Panyako tarehe 27 Novemba, tuipeleke kwa uwanja ipambane na Ndakwa. Panyako afanyeko huyo Ndakwa maneno, si ndio? Na mimi niliona huyo Ndakwa anaambiwa na mtu anaitwa Faruk, kijana mdogo Mnandi, anatoka jirani yetu hapa. Anaambia Ndakwa, hebu cheza dance kidogo, hebu penduka, hebu penduka. Wewe mwanaume unaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Ujue basanisa muliano noli nomukhana omulayi ndi ayukhakho niyo wabona bulayi ta. Omusani wasio unataka apenduke uone nini? Na mimi naona Faruk anaambia huyu kina Ndakwa, hebu simama, hebu dance, hebu penduka. Mimi nikasema hii ni madharau gani kwa Waluhya jamani? Kwa kitamaduni wewe mwanaume huwezi ambia mwanaume wenzako akuchezee. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo ndio tumesema lazima hawa jamaa watuheshimu mila na desturi zetu. Na kama yeye anaambiwa ruka juu, anaruka na Farouk Kibet, penduka, anapenduka. Akiwa mbunge wenu, akienda bunge, atasikiza ninyi watu wa Malava ama atasikia Faruk? Sasa Faruk ni msaidizi wa Ruto. Faruk hata sio yeye mkubwa, hata sio waziri kwa hii serikali. Sasa anaambia kina watu wakubwa kama Wetangula, mtoto mdogo anaambia wewe number 3 in command Kenya, Wetangula, twende Malava. Wetangula ndio amekimbia. Leo nipeleke Bungoma, ndio huyo. Huyu Musalia Mudavadi. Faruk anatoa order. Mudavadi, leo hii weekend unapeleka mimi Busia, unapeleka mimi Kitale. Jamani, watu wazima, number 3 in command, wewe ni speaker. Umefanya youth winger Bwana Wetangula. You have degraded the parliament of the Republic of Kenya. Na nakubaliana na Salasya, nakubaliana na Khalwale. You have lowered the dignity of the house. Kama referee inatakiwa iwe neutral. Usimamie mechi, sio kwenda unarukaruka huko na Faruk unasema two term, two term. Wewe umekuwa youth winger jamani. Hii ndio mambo sisi tumesema hawa Waluhya ambao ni wanaume kama sisi, mumewaheshimu wawe viongozi, na sasa wamechukuliwa wanaruka na kudance tune ya Bwana Ruto na Faruk na kupoteza heshima ya Waluhya. Twataka hii kura ya Malava iwe ni kura ya kurudisha heshima ya Mluhya. Mko tayari jamani? Na pia ni heshima hiyo, tumeona madharau mengi sana. Malulu alikuwa rafiki yangu. Siku ile Malulu alikufa, mwili bado uko mochari, hata Malulu hajazikwa. Faruku siku ya pili ndio huyu ameingia boma ya Malulu Injendi, anachukua mwanamke yule bibi wa Malulu Injendi, anamtoa kwa boma, na Malulu mwili bado uko wapi? Mochari. Eva akabarasi mkholanga burio. Ewe nofwile omundu echa abukula omukhasi wowo, ewe bakhakhusiyikha ta omundu abukula omukhasi wowo. Hiyo sio heshima kwa Waluhya. Na walianza hiyo madharau siku ile huyu jamaa rafiki yetu Malulu amekufa. Hawaheshimu viongozi wetu hapa. Senator Khalwale, yeye ndio mkubwa wa UDA kule bungeni. Wanakuja hapa Wanafanyisha dance viongozi wetu kama kina Weta, hawaheshimu Khalwale, who is their leader. Sisi tumesema hata kama Bwana Faruk, Bwana Ruto hamheshimu hawa Waluhya sababu ya umaskini, at least heshimu mila na desturi za Waluhya. Hiyo ndio kati ya heshima nataka tupiganie, to restore the dignity of the Luhya people. Na mimi siku ya leo nataka niwaombe jamani, yule mwakilishi wenu mnapeleka bungeni lazima awe ni kiongozi atakayesimama awapiganie ninyi. Hapa nilikuwa na marafiki wawili, Soita Shitanda, mbunge wa Malava wa zamani, alikuwa akiongea bunge la Kenya linatetemeka. Alikuwa ni mtu hawezi nunuliwa. Boni Khalwale akiwa mbunge wa Ikolomani akileta ile motion akisema Kimunya must go, bunge la Kenya lilitetemeka, sababu walijua haki ya Mungu Kakamega kuna wanaume. Huyu jamaa hajawahi nunuliwa. Akiongea kwa bunge la Kenya, Ruto akifanya vizuri, naambia Bwana Ruto, Mr. President, you've done well. Ruto akitupa mbao, wa kwanza kumwambia hii ni upuzi Bwana Ruto ni nani? Khalwale. Because he's a principled man. This is the kind of leadership we need. Sio watu wanaenda kununuliwa na pesa nane. Huyu PK Salasya, wakati wabunge wote wamenunuliwa wakiongeza ushuru Finance Bill 2023, Salasya alisema no, akakataa. Makofi kwa Salasya jamani. Finance Bill 2024, Salasya alipinga wakiwa watoto wetu jenzi. Makofi kwa Salasya jamani. Yule mimi najua atakuwa kama Khalwale, atakuwa kama Soita Shitanda, atakuwa kama PK Salasya. Anaitwa Seth Panyako. Mtatupa huyu jamaa jamani, aende arudishe heshima ya Malava, aende ashikilie bunge la Kenya. Niwaambie siri, niwaambie siri ama mtaambie mtu? Huyu Kasongo ameiba pesa mingi sana, ameuza factories, ameuza nini, ana pesa nyingi sana. Ameenda akanunua yule mbunge wa DCP wa Banisa kule Mandera, ametoa 100 million kununua yule candidate wa DCP kule Mandera. Ameenda Magarini, amenunua candidate wa DCP Magarini. Amekuja Malava, ameita Seth Panyako, ameambia Panyako, chukua milioni 50 utoke DAP urudi UDA ukuwe mbunge. Panyako amekataa 50 million. Enyo manyere 50 million isilingi jinga. Enyo mwabonako emilioni mailano. Emilioni onyala wabala khwama luno. Obale paka next week. Obale na muchuli mara ukhamala khubalata. 50 million is a lot of money. Panyako amekataa kununuliwa. Wapi makofi ya Panyako jamani? This is the kind of leadership tunataka wakienda bungeni. Tunajua kutoka Malava muko na mbunge, haki ya Mungu aweza kanunuliwa. Na atasimama na mtasimama na Panyako jamani? Mwisho, sababu mimi na ndugu yangu Khalwale tulianza safari na Soita Shitanda tukiwa kwa New Ford Kenya. My brother Boni, history is about to repeat itself. Kakamega hii walikuja kumng'oa Boni Khalwale. Tulikuwa wabunge watatu kwa New Ford Kenya, Soita Shitanda, Boni Khalwale na Eugene Wamalwa. Walikuja na Prime Minister Raila Odinga, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi. Walikuja na wabunge na mawaziri 30 of them kung'oa, kupigana na watu watatu hapa hapa Kakamega. Lakini Khalwale, Soita alimwambia usiogope. Tulisimama tukapambana na tukawashinda, ODM ikiwa ODM hapa Kakamega. Mtu asiwatishe watu wa Malava ati serikali haiwezi ukaishinda, ati serikali watakuja na pesa watatushinda. Hata tukiwa watu wanne, mimi, Khalwale, huyu Salasya na huyu Seth Panyako, vile tulipiga serikali chini tukashinda kule Ikolomani, haki ya Mungu tutawashinda hapa Malava. Ve Malava muli tayari? Na vecha na chiseni mukule hiyo pesa, sawa sawa. Kuna tofauti kati ya kula na kati ya kura.
Ile pesa wameiba yote, ile ya housing levy, ile ya SHA, wakileta mukule, sawa sawa. Mukhombe vindu mukabarasi, sawa sawa. Mulie vindu, sawa sawa. Msiogope, ni pesa yenu, sawa sawa. Lakini mkishakula, kura ni kwa nani? Munakula UDA na kura ni kwa nani? Wangapi wanasema kura ni kwa Seth Panyako, Panyako, Panyako? Sasa nataka nimlete mwenyewe aseme nanyi, na akija hapa watu wa Mahira, mko tayari? Muli tayari mule mbunge wenywe? Muli tayari muulile? Wakija hapa nataka niseme jambo la mwisho. Mumeona hizo ndume zikipigana? Si kila ndume imeletwa na watu yake? Mwaka wa 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 kutakuwa na kura ya urais katika Jamhuri ya Kenya. Ebukabaras babolanga bali ichosi ichakhwaya eyenywa aba elimo. Echosi ichakhwaya yenywe khabemo. Nenye nombabolele ile safari tulianzisha na Khalwale na Soita kukamilisha safari ya Wamalwa kijana, safari ya Masinde Muliro. Mimi ni huyu Khalwale aniambia niwachie Mudavadi mwaka wa 2013. Na sababu yeye is my big brother, I was the leader of New Ford Kenya. Nikawachia Musalia Mudavadi wa ANC. Tukaunda Amani Coalition. Muluya akawa namba 3 katika kinyang'anyiro cha urais Kenya. Tulipata heshima mwaka huo, sawa sawa. Boni Khalwale, viongozi wa hapa Malava na Kakamega, niko hapa kuwauliza, muko tayari tuendelee na hiyo safari? Safari iendelee isiendelee? Hebu nione mkono mnaosema tuendelee. Ama ninyi Waluya, Vamai, Vakavaras, vaveusisa muliano, enye mnyamwe bula president, Valuya mutosi na mweza mutosi. Muli tayari? Mimi niko tayari, lakini ndugu yangu Mudavadi ameogopa. Ndugu yangu Weta ameogopa. Na mimi nimewaambia kama wameogopa watoe jam, mimi nionane na huyu mtu.